Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena mwana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa ulinzi, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka zote ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tusichoke kwa sababu kuna vile Mungu anatupigania, kuna vile Mungu anatutetea, kuna vile Mungu anashughulika na mahitaji yetu ya kila siku. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anafanya katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Leo, somo letu la leo, tafakari yetu ya leo, tunasoma kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus, sura ni ya 6, mstari wa kwanza. Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao, maana kwa nguvu atalazimika kuwaacha watu wangu watoke. Naam, kwa nguvu atawafukuza waondoke nchini mwake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Utaona au tutaona atakavyotendewa Farao. Niliwahi wafundisha na narudia, Farao ni mtu na pia Farao ni roho. Roho ya kifarao ni roho ya kutesa watu, kudhulumu watu, kufanyisha watu kazi, ila hali wewe ambaye unafanya kazi haufaidiki chochote, haupati chochote. Ni kama hiyo kazi haikusaidii, ni kama hiyo kazi haikuongezei chochote katika mikononi mwako. Unafanya kazi lakini kuna mtu fulani anafaidika. Unafanya kazi lakini kuna watu fulani wanafaidika. Yaani kuna vile wanajaribu kukunyanyasa, unadhulumiwa, haki zako zinachukuliwa, kile kidogo ambacho ungepata katika mikono wanachukua. Unabaki hauna chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya Farao ni roho ya kutesa watu, ni roho ya ukatili. Ukisoma Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 kuendelea mpaka mstari wa 22, utaona jinsi kutokana na amri ya Farao jinsi Waisraeli walivyoteswa na kufanyishwa kazi kikatili, walivyoteswa na kufanyishwa kazi katili, kazi ngumu, kuchoma na kuchonga matofali na kazi zote za shambani. Walifanyishwa kazi ngumu, walifanyishwa kazi ngumu. Kazi ngumu. Na hata roho ya Farao ni roho ya mauaji. Farao anapoona unaongezeka atakuua. Alitaka kuua, na kweli akaambia wakunga wakaue Wanapozalisha wanawake wa Ibrania wakaue watoto wao. Roho ya Farao ni ile roho ya inapoona kitu kipya inakuja. Unapoona mtu anakuja na nguvu mpya, mtu anakuja na talanta mpya na kipaji mpya, kitu ambacho itasaidia jamii, unakiua. Ni kama unakinyonga kisiendelee. Ndio hiyo roho ya nini? Ya kifarao, roho ya mauaji, roho ya hila, kupanga njama tu kuharibu, kufanya vitu tu kuharibu, kufanya tu kuharibu na kuharibu, kuharibu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuharibu kabisa. Kwa hivyo hii roho iko hii roho iko, roho ya kupanga njama, hila hila, hazitaki tuendelee, hawataki tuendelee. Lakini Waisraeli walimlilia Mungu. Ukisoma hiyo sura ya 2 kuanzia mstari wa 23. Baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa. Waisraeli wakapiga kite na kulia kutokana na hali yao ya utumwa, na kilio chao kikamfikia Mungu juu. Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Farao, wakati watu wanakutesa, wakati hao Waisraeli wanateswa, walimlilia Mungu. Wakati unakuwa kwenye changamoto, wakati unapitia mambo ambayo ni magumu, mtu wa kumlilia, mahali pa kuangalia, mahali pa kupeleka malalamiko yako ni kwa Mungu. Mlilie nani? Mungu. Amina. Mlilie Mungu. Mwana Padre Pio, mlilie Mungu. Na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mwisraeli, unapomlilia Mungu anasikia. Ni lazima Mungu atakutoa, atatutoa katika mikono za kina Farao, katika mikono za wanaotutesa, wanaofanya maisha yetu ya magumu. Mungu atatutoa. Kilio chetu kinafanya Mungu atuangalie. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Naomba Mungu akatuangalie, aone hali zetu, na anapotuangalia anaona kweli hali zetu sio mzuri. Anapoona hali zetu sio mzuri, mwenyewe atusaidie, mwenyewe atukomboe, mwenyewe atufungulie njia. Mungu anaangalia hali zetu na anaona sio mzuri, hali zetu ni mbaya. Mwana Padre Pio, hali yako ni mbaya, hali yangu ni mbaya, hali zetu sisi wote ni mbaya, ni mbaya. Lazima Mungu atuangalie, lazima Mungu angalie tu kwa hali yako, uko namna gani? Maisha yako ya uchumi, maisha yako ya ndoa, maisha yako ya sijui nini, afya yako, tuko kwa hali mbaya. Kwa vile tuko kwenye hali mbaya, ni Mungu tu wa kutuokoa, ni Mungu tu wa kutuweka vizuri, ni Mungu tu wa kutubadilishia maisha yetu. Hali zetu sio mzuri. Kwa vile Mungu aliona hali zetu sio mzuri, alifanya nini? Amesikia kilio cha Waisraeli, amesikia kilio chao, amesikia kilio chako. Alifanya nini? Alileta watu, mtu ambaye alitafuta mtu ambaye atamtumia ili utoke kwenye hiyo hali.
Ndio pale Mungu anamuita nani? Mose. Ukisoma hiyo Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri, na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao. Najua mateso yao. Kumbe Mungu anajua mateso yako. Na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa Wamisri. Naomba Mungu akashuke na akatuokoe katika mikono za Wamisri, akatuokoe katika mikono za watesi wetu, akatuokoe katika mikono za watu ambao wanatunyima haki zetu, akatuokoe katika mikono za watu ambao wanataka kufanya maisha yetu yawe magumu. Najua mateso yao na hivyo nimeshuka. Naomba Mungu akashuke kwa ajili yangu na kwa ajili yako na kwa ajili yetu sisi wote wana Padre Pio, ili niwaokoe mikononi mwa Wamisri. Nitawatoa humo nchini na kuwapeleka katika nchi nzuri na kubwa, nchi inayotiririka maziwa na asali, nchi ya Wakanani, Wahiti, Waamori, Waperezi, Wahivi na Wayebusi. Naam, kilio cha Waisraeli kimenifikia, nimeona jinsi Wamisri wanavyowatesa. Sasa nitakutuma kwa Farao ili uwatoe watu wangu, watu hao Waisraeli, kutoka nchini Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa sababu Mungu amesikia kilio chetu, Mungu amesikia kilio changu mimi na wewe, ameona vile tunateseka, anatuma Mose mikononi mwako. Anatuma Mose kupitia mikono ya Mose akatutoe katika mikono za Farao, akatutoe katika nchi ya Misri ya mateso. Naomba Mungu akakukutanisha na watu wazuri ambao kupitia kwa mikono zao, kupitia kwa sala zao, kupitia kwa nia zao njema, tuweze tukatoka katika mikono za watesi wetu. Tumechoka Wamisri wa magonjwa, Wamisri wa shida fulani fulani, tumechoka. Tumechoka. Nafaa tutoke katika mikono zao. Kwa hivyo Mungu akamtuma nani? Mose. Kwa nani? Kwa Farao. Awaachie nani? Waisraeli warudi, waende wakamtumikie Mungu wao. Ukisoma ile Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi tuseme wa kwanza mpaka wa pili. Baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke, wakanifanyie sikukuu jangwani. Lakini Farao akawauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuwaacha Waisraeli waondoke? Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Mungu akisema achilia watu wangu waondoke, hakuna mtu wa kutuzuia. Hakuna cha kukuzuia wewe, lazima utafanya nini? Utaondoka, kwa sababu ni amri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu kwamba ufanye nini? Uondoke. Amina, kwamba uondoke ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ameamrisha kwamba uondoke katika mikono za Wamisri, mikono za Farao. Sasa Mungu ni ujumbe wa Mungu. Nani anaweza pingana na ujumbe wa Mungu? Mungu akisema watu wako waachiliwe wakuwe huru, wewe ni nani unaendelea kukuamilia kwa watoto wake? Achilia watoto wa Mungu wakae free. Achilia watoto wa Mungu waende. Usijisumbue au usikwame kwa watu wa Mungu. Farao utaumia. Na Farao pia akaonyesha dharau. Kuna watu wengi ambao wanadharau sana ujumbe wa Mungu. Sikiliza vile Farao anaongea kimadharau, lakini Farao akauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu Hata nimsikilize na kuwacha Waisraeli waondoke? Haya ni maongezi ya kidharau. Hayo ni madharau, ni madharau makubwa sana. Hauwezi ongelesha Mungu hivyo. Hauwezi onyesha Mungu madharau. Hayo ni nini? Madharau. Hayo ni madharau. Lakini ngoja, amekataa kusikiza ujumbe wa Mungu. Kwa hivyo Mose aliendelea kuongea na Mungu, kumwambia, oh, naenda kwa watu wako, watu umenituma, naenda hivi, naenda kwa Farao nini, hata watu wana sikia vile Mose anaongea. Ukisoma hiyo sura ya 5 kuanzia mstari wa 22 hadi 23. Kisha Mose akamgeukia tena Mwenyezi Mungu akasema, E Mwenyezi Mungu, kwa nini unawatendea watu hawa uovu? Kwa nini hata ulinituma? Tangu nilipokwenda na kuongea na Farao kwa jina lako, yeye amewatendea uovu watu hawa. Wewe hujafanya lolote kuwakomboa watu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tangu tufikishe ujumbe wa Mungu, ni kama Waisraeli wanaendelea kuteseka. Ndio sasa Mungu anaingia na jibu. Ndio sasa Mungu anaingia na msimamo wake. Ndio somo letu la leo. Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao, maana kwa nguvu atalazimika kuwaacha watu wangu watoke. Naam, kwa nguvu atawafukuza waondoke nchini mwake. Sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi wametutesa, watu wengi wametufanyia vitu vibaya, lakini watalazimika kutuachilia. Watalazimika kuachilia maendeleo yetu, watalazimika kuachilia promotion yetu, watalazimika kuachilia progress ya maisha yetu. Hawatatushika tena. Kuna vile Mungu anaenda kufanya, kuna vile Mungu anaenda kuweka kwenye pressure, kuna vile, kuna jambo fulani ambalo Mungu atafanya. Hauwezi dharau Mungu, hauwezi dharau ujumbe wa Mungu alafu fikirie utakuwa vizuri. Hauwezi ukadharau ujumbe wake Mwenyezi Mungu alafu ufikirie utakuwa vizuri. Ni ngumu. Ujumbe wa Mungu lazima usikilizwe. Ujumbe wa Mungu lazima ufuatwe. Ujumbe wa Mungu lazima mtu autii. Hasa Mungu mwenyewe ameambia Musa, utaona nitakavyotenda. Utaona kila ambacho naenda kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Farao ni wengi ambao wanatutesa, ambao tukiwaambia watu achilie tuende tukamtumikie Mwenyezi Mungu, wanaendelea kushikilia maisha yetu na wanaendelea kufanya maisha yetu kuwa magumu. Na tangu waambiwe kwamba Mungu anasema hivi, wanafanya maisha yetu kuwa magumu. Siku ya leo Mungu mwenyewe anasema utaona jinsi nitakavyowatenda. Mwenyewe anajua. Mwenyewe anajua. Na kweli neno la Mungu haliendi bure, alitenda. Nini kilichofuatia? Kwa sababu kwa sababu ya hiyo kulikuwa na mapigo. Ni mapigo 9, alafu linakuja la mwisho la funika kabisa la 10, pigo 10. Mpaka Farao analazimika, na kweli ilibidi aachilie Waisraeli kwa lazima. Ni kama alianza kuchomeka. Mapigo ilifuatwa. Mapigo ilifuatwa.
Pigo la kwanza, la tatu, la nne, la tano, la tisa, mpaka ikabidi Farao afanye nini? Aachilie. Si Mungu amesema atalazimika, na kweli alilazimika kufanya nini? Kuachilia, kwa sababu mapigo yamekuwa mengi na ameteseka. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Kutoka sura ya 11, huo mtu mstari wa kwanza. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, bado kuna pigo moja nitakalomletea Farao na nchi ya Misri. Baadaye atawachieni muondoke hapa. Tena atakapowachieni muondoke, yeye mwenyewe atawafukuza muondoke kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Si alikuwa Farao alikuwa amekwama kwa Waisraeli wamfanyie kazi. Anasema Mungu alikuwa amefanya roho yake inakuwa ngumu, kwamba anakuwa ngumu hata ya mapigo hayasikii. Sasa Mungu alisema bado kuna pigo moja. Kuna watu ambao wamefanya maisha yako ikawa magumu. Kuna watu ambao wamekutesa kwa njia moja nyingine. Mungu amewapiga lakini hawajasikia. Wangojee, kuna pigo moja. Watu ambao wamekuingilia, wamefanya maisha yako inakuwa magumu, wamefanya vitu, wamekutesa, wamekuwa farao wako. Hata Mungu ameachilia mapigo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, bado hawajasikia. Mungu anasema bado kuna pigo moja, na watakuachilia, hata watakufukuza. Enda, enda, enda tu, enda tu, enda tu. Bado kuna pigo moja. Na pigo moja. Ambia Farao wako bado kuna pigo moja, na tunaenda kumkomesha. Hata tuweza tena. Sisi ni watoto wa Mungu, tunamtumainia Mungu na tumemlilia Mungu, na Mungu amesema tutaona atakavyoenda kutendea Farao. Mungu katende. Farao wasiendelee kujipiga kifua kwamba wametuweza. Farao wasiendelee kujipiga kifua kwamba wametuweza, maisha yetu ni magumu. Hapana, Mungu toa ile pigo na Farao waweze kuachilia watoto wako waende. Farao waweze kuachilia wanapadri pia waende. Kwa hivyo aina yote ya Farao katika maisha yetu tunamwarrest siku ya leo. Tunapoachilia pigo moja, bado pigo moja litamkomesha. Litamkomesha. Na kweli Mungu aliachilia ile pigo moja. Ukisoma Kutoka 12 mstari wa 29, mnamo usiku wa manane Mwenyezi Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Wote walikufa tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao, mrithi wa ufalme, hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa gerezani. Hata wazaliwa wa kwanza wa wanyama nao walikufa. Sasa nini ilifanyika tena? Si Farao alikuwa anajidai? Alikuwa anajidai yeye ni lion kabisa, haizi mtii Mungu, ati huyu ni Mungu gani? Alilazimika. Mstari wa 31 sura hiyo hiyo inasema, hapo Farao akawaita Mose na Aroni usiku huo huo, hakungoja, akamwambia, amkeni, ondokeni miongoni mwa watu wangu, nendeni nyinyi pamoja na hao Waisraeli mkamtumikie Mwenyezi Mungu kama mlivyosema. Sasa amemtambua Mungu. Mara ile ya kwanza alikuwa anasema huyo ni Mungu gani, nimsikilize. Sasa hivi anasema mwendeni tu mkamtumikie Mwenyezi Mungu kama mlivyosema. Chukueni makundi yenu ya kondoo na ng'ombe, muondoke, niombeeni na mimi baraka. Pia akaomba tena abarikiwe. Tubariki, tubariki. Farao lazima watatuomba. Farao lazima watakuja kwetu. Lazima watatuachilia kwa sababu ya pigo la ambalo lilikuwa limebaki moja la 10, lazima watatuachilia. Na kweli Waliwaachilia, waliona tukiendelea kushika kuwateka nyara hawa watu tutafanya tutakufa wote, wakawaachilia wakaenda. Naye Mwenyezi Mungu alikwisha wafanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walivyowapokonya Wamisri mali yao. Tumsifu Yesu Kristo. Wakina Farao wametutumikisha, wametufanyisha kazi, hatutoki bure. Lazima watatupa mali. Hiyo mali sisi ndio tumeitengeneza. Hatutoki bure, sisi ndio tumeitengeneza. Lazima watatupa mali, hatutoki nini bure. Lazima. Kweli mmeona yale ambayo Mungu amewatendea na hajamalizana nao. Ndio wanawaambia usicheze na Waisraeli, usicheze na taifa la Mungu, usicheze na watu ambao wameweka maisha yako kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Utaumia. Kuna vile Mungu anawatetea na kuwapigania. Na Mungu amesema utaona nitakavyowatendea. Waisraeli walipoondoka, Farao akafikiria amefanya makosa kuwaachilia wafanye nini, waende. Kwa hivyo akachukua magari zake za vita nini na wakafuatilia. Akapata Waisraeli wamesimama katika bahari ya Shamu, hawezi kavuka nini nini. Mungu akamwambia Mose cha kufanya. Mose akainua mkono wake, bahari ikagawanyika, wakapita. Wamisri tena wakaanza kufuata kwa njia. Hiyo njia haikuwa yenyu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna njia ambazo Mungu ametengenezea watu wake, na kuna watu wengine wanajilazimisha kupita kwa hizo njia ambazo Mungu ametutengenezea. Mtakufia hapo. Kwetu itakuwa njia na kwako itakuwa kaburi. Kweli walipita, Waisraeli walipita. Na sasa Wamisri walipokuwa wanakuja, hata magari zao zikaanza kukwama. Wakagundua, kusoma mstari wa 25 sura ya 14. Tuanze na 24. Karibu na mapambazuko, Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Naomba Mungu akawatie hofu wanaotufuatilia. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Mungu alikwamisha magurudumu ya magari yao. Naomba Mungu akakwamishe miradi na mambo yote, mipango yote ya Wafarao, ya kina Farao na timu yao, ya Wamisri, wale ambao wanakuja kututesa. Mungu akakwamisha mambo yao, mbinu zao zote za kuja kutuua, kutuangamiza, Mungu na akazikwamishe. Amina. Mungu na akazikwamishe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akazikwamishe. Sasa Wamisri waligundua kama wamechelewa kwamba hawa watu wanapiganiwa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi hawajui kwamba Mungu anatupigania. Na tunaomba wagundue kama wamechelewa ili waangamie. Wagundue wakichelewa ili wafanye nini? Waangamie na waangamie kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu sisi tunapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Na kweli Mungu alimwambia Mose akainue mkono wake juu ya bahari tena. Mstari wa 26. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi na kuwafunika Wamisri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Ulisikia Mungu alisema somo letu kwamba utaona nitakavyowatendea. Yaani Mungu anapoambia Musa inua mkono maji yarudi pamoja, anasema ani nia ni kwamba yawaue Farao wa Misri na yawamalize wote. Na kweli Mose alifanya hivyo. Mstari wa 28, na maji yakayafunika magari pamoja na wapanda farasi. Jeshi lote la Farao lilikuwa limewafuatia Waisraeli likafa baharini. Hakunusurika Mmisri hata mmoja. Lakini Waisraeli walipita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na wa kushoto. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeona jinsi Mungu alivyowatendea wale ambao walikuwa na wanatutesa. Naomba Mungu kapambane na watu wengi ambao wanafanya maisha yetu inakuwa magumu. Kapambane na watu wengi ambao wanafanya tushindwe kukuhudumia vizuri. Naomba Mungu atutetee na tuone atakavyowatendea, tuone atakavyowatendea akina Farao katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naachilia fire, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yetu. Naomba Mungu kakutane na watoto wako. Watoto wako wako kwa mikono za mafarao wengi wanaowatesa, wanaofanya maisha inakuwa magumu, wanafanya inakuwa ngumu kukuhudumia wewe, kufanya kazi ya Mungu, kuishi maisha yao vizuri, kuwa na maendeleo kama watu wengine. Maroho za Farao ambazo zinatufuatilia mahali pa kazi, mahali pa huduma, mahali ambapo tunaishi, inafanya hata tukose kuendelea, tukose kuwa na maendeleo kwa njia moja nyingine. Tunaanza kuziarrest zote na kuziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Mungu mwenyewe umesema tutaona jinsi utakavyowatendea. Tunawakabidhi wakina Farao katika mikononi mwao, Wamisri na ajenda zao tunaweka katika mikononi mwao. Mungu, naomba ukapambane nao. Tunataka tuwe huru, taka tuishi vizuri bila shida yoyote, bila kusumbuliwa mahali popote. Damu takatifu Yesu Kristo tunaomba ikafanya kazi. Damu ya miujiza yake Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Vile kweli tunamtumainia Mungu, vile kweli tunamtegemea Mungu, naomba Mungu tu akatende ratiba zao zote, mipango zao zote za kutufuatilia, za kutaka kufanya maisha yetu ikuwe magumu, naomba Mungu ukazikwamishe zote, ukazikwamishe zote in the mighty name of Jesus. Kazikwamishe mambo zao zote katika jina takatifu la Kristo. Neema za Mungu, damu takatifu Yesu Kristo, naomba tu ikatembee. Damu ya ushindi wake Mwenyezi Mungu, naomba tu ikatembee. Vile kweli tunamtumainia Mungu, na Mungu mwenyewe umetuambia tutaona jinsi tutakavyowatendea. Naomba wakina Farao, naomba tuone Farao wamejipiga kifua sana, jinsi walivyofanya maisha yetu ikawa magumu, jinsi wametufanya tunafanya kazi na hao ndio wanakula na hao ndio wanashiba. Naomba Mungu katende, naomba Mungu katende, katubadilishie mambo, katuwekee mambo yetu iwe vizuri na iwe vizuri kabisa. Tunaendelea kupokea baraka, tunaendelea kupokea uponyaji wa mwili na roho, tunaendelea kupokea nguvu na tunaendelea kupokea mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu, naomba ukalinde na kutetea watoto wako, usituache tukiteseka. Tufungulie njia, tupe amani na tupe nguvu. Farao, Mungu kapambane naye na sisi tukae huru. Nataka tuwe huru, tukutumikie, tuwe huru, tufanye kazi yako. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu itendeke. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Endelea kutuombea ili kweli Mungu akapambane na wakina Farao, na sisi tuwe huru na tuweze kufika salama mahali pa kumwabudu Mungu bila kusumbuliwa, mahali pa kula jasho letu. Hii maneno ya kufanyishwa kazi, watu wengine wanashiba pesa, watu wengine wanakula, wanafaidika kwa jasho letu. Tunakataa hiyo roho kabisa katika jina takatifu la Kristo. Wagonjwa wapone, wana Padre Pio ambao wako na shida mbalimbali, Mungu na akakutana na mahitaji yenu na akafungue njia zenu zote. Pokeeni amani na pokeeni mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Asanteni kwa somo, asanteni kwa kila kitu. Tuendelee kusali na tuendelee kumtumainia Mungu. Tunaposali na kumtumainia Mungu, atatenda na atatenda kwa kiwango kikubwa sana katika maisha yetu. Tuendelee kusali na tuendelee kuweka nia zetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Nawapenda, tuzidi kuomba, tuzidi kuombeana kila mmoja wetu. Mungu aendelee tu kutulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga.